Kuna kitu naona inanikasirisha sana ya huyu mzee alisema ati watu sijui wameponywa. Sasa watu wakiponywa, madaktari wanakuja kufanya nini kwa kanisa? Ule mwanamke, shut up, don't bring nonsense. Ule mwanamke ambaye alikuwa amekunywa madawa, ametibiwa na madaktari, Matthew 9, alitibiwa na madaktari, pesa zikaisha, akaenda she was bleeding, akashika nguo ya Yesu. Yesu alimuitia madaktari, alimuitia madaktari. Sababu hapo ndio mimi naona nyinyi wazee itabidi mkunywe Panadol. Sisemi hakuna miujiza, lakini sasa hii madaktari wanakuja na vitu kwa crusade. Eh? Unajua kuna mama moja alikuwa hapa Nairobi, alikuwa anafanya hivyo, anakuja na watu na karatasi imeandikwa amepona. Do you remember that lady? Sitamtaja jina. Yeah? Ni mtu mwenyewe aende. Njooni muone mtu. Mimi sijasema hakuna miujiza iko, lakini mnafanya kuna uganga ndani. How can doctors come to prove people in the church? How? Ask yourself that question. Na nimeona we msee umeombea sijui president wa wapi ameshikwa sasa. Sasa prophet bona hauko prophet bona prophet haukumwambia unakuja kushikwa na Amerika? Yeah? I'm older than you. I'm 73. Stop those drama. You are destroying the gospel of Jesus Christ. Sisemi hakuna miujiza iko, lakini mnaongeza chumvi sana. Hawa madaktari walikujaji mpaka kwako kwa crusade, walikujaji kwa crusade. Watu ukiwaombea mpaka daktari aje adhibitishe.